Sawa, asante sana. Kwa majina ni Lasti aka kijana Oscar Sudi. Kwanza nikianza nataka nimshukuru Mheshimiwa Oscar Sudi kwa kusaidia wanafunzi zaidi ya 500 kuwalipia school fees maeneo ya Kapseret, eneo bunge lake. Ameamua kusaidia vijana na wanafunzi. Kwa saa hii amelipia watoto kila mwanafunzi shilingi 100,000 100,000 katika shule zote zenye ziko katika eneo bunge lake. Asante sana mheshimiwa kusaidia watoto wa shule. Nimekushukuru kabisa. Ya pili, nataka niingie katika chama chetu cha ODM. Jumapili nimeona dada yetu, dada ya baba yetu Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga. Juzi amekuwa maeneo ya Kamukunji Jumapili. Juzi nimeona dada ya Junior, Raila Junior, Winnie Odinga. Juzi akiwa Kamukunji. Winnie, we ni mtoto wetu na tunakuheshimu sana. Lakini the way ulibehave ukiwa Kamukunji haikutufurahisha. Yaani Winnie wewe tu unasimama juu ya gari, hauna hata aibu. Unasema eti one term. Eti umeingia kwa bedroom ya Raila. Hauna aibu. Yaani unasimama tu juu ya gari unasema eti one term. Nani alikwambia Ruto anaweza kuwa one term? Winnie. Nani alikwambia Ruto anaweza kuwa one term? Kitu ingine, Winnie, hata Raila Amolo Odinga mwenyewe alipoenda kanisani alikuwa anatoa kofia, anaweka kofia chini. Lakini wewe Winnie umetumia shisha mingi na bangi mingi. Unaenda kanisa, unaingia kanisa, pastor anaomba, we naye hutaki kutoa kofia. Yaani umeacha tu kofia kwa kichwa, hutaki kutoa kofia Winnie. Unajaribu kutuonyesha nini? Hata Raila Amolo Odinga wakati alipoenda kanisani alikuwa anatoa kofia, anaweka kofia chini. Lakini wewe umetumia shisha mingi na bangi mingi. Unaingia kanisani hutaki kutoa kofia. Hutaki kutoa kofia kanisani, unajaribu kutuonyesha nini? Unajaribu kutuonyesha nini Winnie? Na heshimu Oburu. Oburu ni anko yako mkubwa. Hata Oburu ni mkubwa kwa Raila. Oburu kwa saini 83 years. Heshimu Oburu. Heshimu anko yako Winnie. Mama Ida ache kukutumia. Mama Ida ache kukutumia. Heshimu Oburu. Oburu ni anko yako mkubwa. Heshimu Oburu kabisa. Heshimu Oburu ndio ufike hiyo miaka yenye Oburu amefika, lazima uheshimu Oburu. Hii hatutakubali. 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 Hakuna nchi huwa inaongozwa tu na vijana peke yao. Lazima wazee pia wakuwe ndani. Lazima wazee pia wakuwe ndani. Hakuna nchi huwa inaongozwa tu na vijana pekee. Hiyo ni nchi gani inaongozwa tu na vijana? Lazima wazee pia wakuwe ndani. Sasa mimi Winnie nakuheshimu, lakini the way unaenda, sisi kama vijana hatutakubali. Hatutakubali hiyo tabia yako, hatutakubali Winnie. Lazima uheshimu wazee. Lazima uheshimu wazee. Eti wewe sasa ndio unatuambia unataka kuongea on behalf of Luo. Wewe Winnie unaweza tu advise aje na huna hata bwana? Utatu advise aje? Utatu advise aje na huna bwana? Kwani wewe ni mwanaume? Sisi kimila yetu hatuwezi ongoza na mwanamke, hatuwezi ongoza na mwanamke. Wewe si mwanaume Winnie. Wewe si mwana, kama wewe ni mwanaume jioe na ujipe mimba peke yako na uzae, ujioe. Wewe unaweza toka hata uende Saudi Arabia ama hata Qatar uoleke huko. Wewe huwezi tupea advice na una bwana, mtu ana bwana hawezi tupea advice. Wewe enda uoleke kwanza. Enda uoleke ndio ukuje utupe advice. Na huyu shangazi yako Ruth Odinga. Ruth Odinga kwanza wewe unatuambia ati ODM ni yako. Ati wewe sasa ndio unataka ukuwe party leader wa ODM Ruth Odinga. Wewe Ruth Odinga, wewe kwenyu ni Ghana. Enda bwanako ni Ghana, ni Mghana. Enda uoleke, enda Ghana. Ghana ndio kwenyu saa hii, wewe si Mkenya. Wewe si Mkenya Ruth Odinga. Wewe ni Mghana, enda Ghana. Enda Ghana, huko ndio mahali bwanako anatoka. Na ukitaka kuharibu ODM, enda utengeneze ODM Ghana. Uharibu ODM Ghana.
Si hapa Kenya. Hii hatutakubali. Hatutakubali wewe, Ruth na Winnie. Mama Ida anawatumia ili msambaratishe ODM, na tunajua hiyo mpango. Na Mama Ida, ukitaka kuuza ODM, tunajua unataka kuchukua ODM kuuzia Uhuru Kenyatta. Hiyo tunajua. Unataka kuchukua chama yetu kuuzia Uhuru Kenyatta. Uhusiano yako na Uhuru Kenyatta ishie huko kwa kitanda. Si kwetu. Ishie huko kwa kitanda huko. Uhusiano yako Ida Odinga na Uhuru Kenyatta, uhusiano wenu iishie huko kwa kitanda. Si hapa. Si hapa kwetu, hatutakubali. Na hakuna Mjaluo yoyote ako ready kwenda maandamano. Hakuna. Hakuna Mjaluo yoyote, tumekufa ya kutosha. Sisi Wajaluo tumekufa ya kutosha. So Ruth Odinga, Winnie Odinga, James Orengo na Ida, hatuko tayari kuenda maandamano. Sisi hatuko tayari. Hakuna Mjaluo yoyote ako tayari kuenda maandamano. Na mkitaka kuenda maandamano, mchukue familia zenyu muende maandamano. Na lazima muheshimu Oburu. Oburu ndio party leader. Huyo ndio party leader wa ODM. Hata kama anasimama akikojoa, huyo ndio party leader wa ODM. Na huyo ndio atatupea direction kama ni one term ama two term. Oburu akisema ni two term, ni Ruto ndio tutapigia. Oburu akisema ni one term, tutaona mwenye tutapigia. Huyo ndio atatupea direction. Huyo sasa ndio the acting kingpin of Luo Nyanza. Huyo ndio the acting kingpin. Sasa lazima tumpe heshima yake. Ruth, Winnie, pe Oburu, pea anko yako heshima. Pea anko yako heshima. Hakuna advice wewe unaweza tupea. Sisi mwenye tunaweza heshimu ni Junior, Raila Junior. Huyo ndio mwanaume. Huyo ndio mwenye tunaweza heshimu peke yake. Huyo ndio mwenye tunaweza heshimu. Na wewe Junior pia jifunze kuongea mbele ya umati. Wacha kunyamaza, wewe ndio mwanaume. Unafanya Winnie anakupita. Wewe ndio mwanaume Junior. Jifunze kuongea mbele ya umati. Wacha kunyamaza nyamaza, kuwa kama Jaoko Oburu. Jaoko Oburu siku unaweza muona sometime ameenda Kakamega, sometime ako Mombasa. Hata juzi nimeongea na yeye, amesema nakuja hapa Jacaranda Jaoko Oburu. Amesema nakuja hapa Jacaranda kuongea na vijana. Sa Junior, kuwa kama Jaoko Oburu. Acha kunyamaza. Wewe ndio mwanaume, Winnie si mwanaume. Wewe ndio mwanaume Raila Junior. Sa jitokeze, jitokeze uongee na vijana. Vijana wakueleze mali wanataka, wakuambie wanataka nini vijana. So ya mwisho mimi nikimalizia, Mama Ida, najua wewe ndio ulikuwa unapeanga watu tiketi ya ODM. Mama Ida, wewe ndio umepea wakina the likes of James Orengo au wazee wenye kwa viti na wako ODM. Wewe ndio uliwapea viti, ulikuwa unawapea ticket ya ODM. Wewe ndio umepea Orengo wakina Ochila Ayacko ticket ya ODM. Wanakuja wanakulilia, unawapea ticket. Na watu wote Mama Ida uliwapea ticket ya ODM. Hakuna kazi wanafanya. Hakuna kazi hao watu wanafanya. Ukiangalia Orengo, nothing Orengo anadili anafanya Siaya. Ochila Ayacko is a goon. Huyu jamani goon. That's why watu wa Migori wameamua ni Mark Nyamita. Watu wa Migori wameamua raundi ni kijana mdogo Mark Nyamita. Watu wa Siaya wameamua ni Engineer Nicholas Odero Gumbo. Watu wa Kisumu wameamua ni Tom Ojienda. Wameamua. Wameamua. Saa Ida, wachana na ODM. Achana tu na ODM kabisa tafadhali Mama Ida, mimi nakuomba. Achana na ODM. Kiongozi wa ODM na party leader wa ODM ni Oburu Odinga.